Mambo vipi mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Asha Kabuga nyuma ya kamera hapo, anahakikisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli. Tunafahamu tumeshuhudia mchezo wa mtoano ule Young Africans akicheza dhidi ya Club Africain kutokea kule nchini Tunisia na matokeo yakaenda kwa suluhu ya bila kufungana. Na tayari tunavyoongea sasa hivi mimi na wewe, timu ya Young Africans imekwisha kuanza safari kuelekea kule nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Club Africain. Mmoja ya mashabiki ambao hawajazungumza, lakini pia natumai hata nyinyi watazamaji wa Mpenja TV mtakuwa mmemkumbuka. Anaitwa Anwar Mwita, kwa jina lake anaitwa Mr. Kigelegele. Kabla sijakwenda kuzungumza naye, nikwambie habari nzuri kutoka K4S Security, ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Nikwambie pia habari nzuri za Fabulous Perfume, wanapatikana pale Sinza. Inanukia vizuri, hata Anwar Mwita hapa ananukia vizuri kweli kweli, Kigelegele.
Mimi tena Fabulous.
Yaani ananukia vizuri. Yaani kwanza kwa wakati nakuja niko njiani nikasikia harufu fulani nikasema huyu Kigelegele.
Of course sasa hivi hata nikipita mtaani tu kabla sijatokea tutasikia Kigelegele, mtu anaita yuko ndani hapo. Sasa kwani mimi nakudanganya? Utasikia tu Kigelegele, umepita hapo, nimepita nje ya kaarufu ka Fabulous.
Yaani hiyo harufu anakuona. So Fabulous iko vizuri.
Of course I'm telling you sure from my heart, Fabulous is everything now at the people's to kunukia nukia, you know. Yeah, since ala pale Sinza madukani pale unaambiwa pale ukifika utaona bango kubwa Fabulous Perfume.
Na Kiingereza Kigelegele.
Kuna ile kiingia ndani mle unakutana na vijana kwanza wasomi hao. Lugha zote zinapanga. Mimi nilienda pale siku moja nikapigiwa Kibrazili. Sasa kama unakata wewe fika pale uone. Kibrazili, perfume king we hatari.
Sawa, nikusihi pia wewe mtazamaji wa Mpenja TV kutembelea maduka ya Fabulous Perfume ili unukie vizuri. Kigelegele, hujazungumza siku nyingi. Watanzania wamekumisi, wananchi wamekumisi, watazamaji wa Mpenja TV pia wamekumisi. Baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Club Africain kutokea Tunisia, hatujasikia neno lako Kigelegele. Shwari au si shwari?
Kwanza mimi niseme kwamba yote kwa yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu dunia na ardhi, pia na Yanga yetu pia ambayo tumeikuta na tutaiacha, tutakufa, watakuja wengine na sisi tunaendelea kupandikiza mbegu kwa wana Yanga wapya wanaokuja kuendeleza, watakaoiendeleza hivyo yani. Kwa hiyo mimi nimshukuru tu. Gemu ya Yanga na au African hao kwa mimi bahati niseme mbaya au nzuri, ile game siku ile sikuwepo uwanjani, ila nilikuwa kwenye majukumu ya Young Africans, you know what I'm saying, at the Mwanza. Tulienda kule kulikuwa na uzinduzi wa tawi la Yanga Mkolani, kwa kukawa na sherehe kubwa. Ukipita katika mitandao yangu ya kijamii Instagram pale Kigelegele na score yangu utaona nilivyo weka matukio yale ambayo yalikuwa yanajiri kwenye sherehe ile. Kwa hiyo tulikuwa kule, ila mpira niliuangalia kwenye TV kama kawaida na wenzangu. Yale mwisho wa siku matokeo tuliyoyapata ndio matokeo ya mpira. Naona kwa sababu katika mpira ndio hivyo, kuna kupata, kukosa, kusuluhu, kulingana hivyo. Kwa hiyo sisi tukawa tumeambulia sare, sio kwamba tumefungwa, unaona. Mbaya zaidi ni kama wale ndugu wangepata matokeo hapa either ya magoli, kwamba tuonao 1-1 au wapate wao 1-0 au tutoe nao sijui 2-1, bado ingekuwa kwetu ni mtihani kidogo. Baada ya mechi ile kuna sasa tuliona katika mitandao ya kijamii sehemu tofauti tofauti watu wakizungumza maoni yao juu ya mechi ile. Basi ila mimi kama mimi, kwa sababu mimi Yanga hii nishawambia, Yanga mimi naipenda Yanga kama Yanga, alafu matokeo baadaye, wachezaji baadaye, kwa sababu unapokuwa ni mpenzi au shabiki wa klabu, alafu mimi sasa hivi sio shabiki tu, yani mimi ni mpenzi, ni shabiki, ni mwanachama, you know what I'm saying. Kwa hiyo kwa kuwa mimi niliamua kuipenda Yanga, hivi haya mambo mengine ya ziada ni mambo tu ya kimatokeo yakija kwenye mchezo, na mpira uzuri uko wazi, ni mchezo wa wazi. Tunaona timu yetu imepambana kiasi chake hivyo.
Na wao yani wanatamani kile ambacho sisi tunakitamani mashabiki, ili kwamba naye kaugali kake kawe kazuri, ili aendelee kutetea kaugali kake apate matokeo chanya, aweze kuwafurahisha mashabiki wa Yanga pamoja na ajira yake vizuri, aendelee kuitetea kibarua chake. Hakuna mchezaji labda anayecheza eti kusudi tu eti ili mradi pampalile papalile papapapu, ili mradi tu eti kwamba nimecheza. No. Wanapambana, ila matokeo sasa ndio yanavyokuja. Wale nao wanaokuja wanakuja kupambana kuhakikisha na wenyewe hicho mnachokitaka nyinyi na wao ndicho wanachokitaka. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi niipongeze tu timu yangu, ilicheza vizuri kitimu na mwalimu kawapa madini wachezaji, wamepambana kiasi chake, tumeona. Kwa hiyo uzuri wa mashindano haya ndio siku zote huwa yana dakika 180, dakika 90 zilisha Mkapa Stadium, dakika 90 zingine zinakuja huko walikokwenda Tunisia, sijui uwanja unaitwaje, takumbushana baadaye. Najua watu wakipita kwenye comment pale uzuri ya Mpenja TV tuko wengi, tuko fans wengi sana. Kwa unajua pale wataniandikia tu baadaye pale ni uwanja gani unaitwa, tajua. Kwa hiyo mimi yote kwa yote dakika 90 za Tunisia naziona kabisa ziko upande wetu Young Africans, kwa sababu kwanza wachezaji wameondoka wana cha kwanza tulikuwa kwenye klabu bingwa tukatoka. Cha pili, haya ndio mashindano ya shirikisho, ya mashindano ya shirikisho ndio sehemu pekee iliyobaki kuonyesha kwamba sisi Young Africa ni nani. Na ninawaamini wachezaji wetu, ninaamini kabisa wameondoka na hasira zote, hasira sio hasira zile za hasara, hasira zile za kisports. Wanakwenda kuonyesha hasira zao kupitia miguu yao, kuhakikisha wana Yanga tunapata furaha, tunapata faraja na hali ya hewa inatulia, kwa sababu sasa hivi ndio kama hivyo wewe mwenyewe umeshasikia sikia. Ila yote kwa yote, Yanga ni taasisi kubwa, inakuwa na watu aina tofauti tofauti, hamwezi kufanana na mtazamo. Kwa hiyo mimi na imani kupitia miguu ya wachezaji wetu watapambana kutupa kile ambacho tunakihitaji. Tumeshatoka klabu bingwa, tupo shirikisho. Shirikisho sasa hivi ndio sehemu pekee ya kuonyesha Yanga Afrika ni nani, na uzuri wameenda mapema kama unavyoona, wameondoka mapema sana. Wametoka kwanza pale ndege bwa Dubai, at the kufika the Dubai the sleep now, at after to sleep to kuamka zizi kuendelea na safari. Yani hawataki kwenda kwa pressure zile. Kwa hiyo mimi na imani kwa maandalizi hayo wanakwenda kupindua meza, ingawa wengine wanaanza kusema sijui kule hamna meza, sijui ni mazulia, watajua wenyewe, iwe ni mazulia, iwe ni mikeka, iwe ni nini, sisi tunaenda kupindua. Tunachohakikisha sisi tutakwenda wote kwenye mashindano ya CAF, tutaendelea kusaliamo. Wale wanaoona eti kwamba eti Yanga ndio bye bye, hakuna. Wanalazimisha, yani wanaforce. Yani wanaforce. Unajua katika mpira dada iko hivi. Yani kwenye mpira jinsi unavyoona mpinzani wako ile sura yake inakaa ambayo haiko kwenye Facebook, Instagram, Twitter, Instagram, yani kwa imechangamka changamka vile ndio unakuwa unapata raha. Kwa mfano mimi ya Kigelegele, yani mimi nisikufiche bana, msema ukweli mpenzi wa Mungu, yani wale watani wangu wale jinsi vile tukiwafungaga labda kwenye ngao ya jamii sijui FA huko wanavyokuwa wanalalamika, basi unakaa hapo hivi, yani mimi kama mwana Yanga basi najisikia raha, yani unapata burudani, unaona unakuwa unanawiri nafsi.
Yaani unaburudika.
Kwa hiyo vile tunavyokuwa tunanawiri nafsi, haya mambo huwa yanaenda kwa kupokezana, na ndio maana sasa hivi wao wanatumia nguvu nyingi sana, wakisikia kitu wanakabeba, wanakashikilia ili kusudi ili watuone sisi tukae vile zile yale mapozi yao ambao huwa sisi tunawanyasa nyasa. Mara wanaanza kupambisha pambisha, sijui kocha, sijui Profesa Nabi, sijui nini, ili wamchukue. Wewe mlipolala sisi tumeamka. Profesa Nabi yupo sana tu Young Africans. Wewe ulisikia wapi? Saa ngapi? Kwa mkwapi kwapi maji yakijaa utapita wapi? Mwagilia moyo mwana Yanga, Profesa Nabi yupo sana tu na tupo naye sana tu. Uongozi wetu uko vizuri, uko makini. Tunakwenda kupindua meza. Mimi
Kule Tunisia hamna meza, wanasema kuna mazulia.
hayo hayo mazulia sisi tunayakunja, tunaondoka nayo au tunayaweka pembeni wasije wakatuitia mwizi bure. Ila mimi amini dada, nakwambia Mimi bado na imani na kikosi changu. Yaani kama ni watu wa kukata tamaa, mimi sijui nitakuja kuwa mtu wa mwisho. Na kwanza nakataje tamaa? Naanzaje wa kwanza vipi? Hivi ikiwa Yanga ile mimi nishakwambia ile Yanga ya wacha ituwe mate, tulikuwa nayo tuna enjoy tukipigwa. Mimi kwanza mimi nashangaa nyinyi mnao nyinyi watani zetu, shida ni nini?
Kwanza Jimmy Manzaka alisema sasa hivi mwana Yanga kutaka kuiongelea Yanga uwe na kadi.
Mvua. Kadi ninayo, ipo ndani.
Sawa.
Mimi kadi ni huyo, kwani Mpenja si wanaonaga na ionyeshaga. Ipo ndani tu hapo, ningeenda ningekichukua ningekuonyesha, ila ipo. Kusema kwamba anayetaka anayehojiwa labda awe na kadi kwanza ni wazo zuri. Ila mimi na imani kwamba kuna wale wanayanga ambaye labda anakuwa bado hajafikisha labda hana uwezo ule wa kupata ile kadi au hana pesa. Je, na anakuwa ni mwana Yanga haswa, anaipenda kweli klabu yake. Je, hatakuwa na uhuru wa kutoa maoni juu ya klabu yake? Inakuwa ni hapana, isipokuwa kinachoangaliwa, mimi nitoe tu wito kwa watangazaji, kwa waandishi wa habari. Kwa mfano kama ukiangalia wale wanaokuwa wanaongea labda tofauti kwa ajili ya kudhoofisha labda klabu, kudhoofisha labda kiongozi, labda zile taarifa tu tusio tunazipa nafasi sana. Kwa hiyo yani mimi kama Kigelegele, kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake, lakini ukitaka kwa sababu nyinyi dhamana yote nyinyi ndio mnayo, nyinyi waandishi wa habari dhamana nyinyi ndio mnayo, mnaangalia pale ni je, hili litaleta mtazamo gani katika jamii, kwa sababu mimi na imani vyombo vya habari vipo kwa ajili ya kuelimisha na kuburudisha na kufundisha pia. Kwa hiyo vitu kama vile unakuta maana wengine wameshaweka kichwani sasa, akienda labda yani yeye badala athamini kwamba hii kwanza hii, yani unajua hii, unaiona hii, unajua tunaposema Yanga dada, sio rangi hii, sijui rangi sijui nini nini, unaiona hii logo. Do you see this logo?
Hii ndio Yanga hii.
This logo is, it means you can say is a nembo. Nembo is kuandikwa as Young Africans. Unavyoona hivi, hii ndio Yanga yenyewe sasa. Unapokuwa ndani ya hii logo hii, you just speak to yani uongee kwa kuzingatia afya ya hii nembo, afya ya kile unachokizungumzia, afya ya kile unachokitetea, afya ya kile unachokisupport. Utakapoleta disappoint inakuwaje sasa? Kwa fikiria me, fikiria kwa just think before talking.
Kigelegele uko vizuri kwenye Kiingereza. Nikukumbushe mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV kutembelea pia maduka ya Johnson Traders, wanapatikana pale Buguruni Chama, wanauza vifaa vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Unaweza kuwekeza pesa pia kidogo kidogo. Unapotimiza pesa unachukua mzigo wako unaenda kuanza na ujenzi, bila kuwasahau Merere Sportswear wako pale Kariakoo, wanauza vifaa bora sana vya mchezo. Ukitaka kama uko nyumbani sasa hivi unajiuliza bana, mimi nataka kwenda gym, nataka kufanya mazoezi, nataka nikimbie mchangani, napata wapi vifaa? Usisite kutembelea Merere Sportswear, wapo Kariakoo, Kariakoo mkabala kabisa na ile jengo la TTCL pale utaliona duka la Merere Sportswear. Kigelegele, hivi nini cha tofauti ambacho ulikiona katika mchezo uliopita, lakini pia unatamani kifanyie kazi kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Club Africain?
Mimi cha kwanza niseme goli, kutafuta goli la mapema. Kama unajua wale waliotupiga wale, atakuwataja sijui nashindwa, wale waliotutoa kwenye klabu bingwa
Club Africain Al Hilal.
hao walivyotutoa wale walitumia, yani sijui walitumia tekniki gani ile mzee, sababu hapa wakahakikisha wamepata sare. Tulipofika na tulikuwa tunawamudu, yani walichotuwai ile goli lile la mapema lile ndio likawa limetutoa.
Lakini Kigelegele, subiri, tunaweza tukaongea kitu.
Mora.
Upande wa pili wanafanya vizuri sana kwa maana ya Simba Sports Club wamekuwa wametinga mfululizo hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa pia shirikisho. Tunaona pengine mna cha kujifunza nyinyi mashabiki wa Yanga, lakini pia uongozi wa Yanga wakaenda kukaa chini sasa, angalau waulize upande wa pili kwamba mnapita vipi au tufanye nini na sisi angalau tufike katika zile stage ambazo nyinyi mnakuwa mnafika.
Dada. Mimi niseme tu katika mashindano, narudia tu pale pale kwamba ni mchezo wa wazi. Wale ndugu zetu ndio hivyo wao kwa jinsi walivyo ni kweli wamefika sijui mara tatu sijui mara ngapi robo finali, sijui ni makundi sijui nini. Bahati mbaya huwa wanasimuliwagwa tu, sija nani sana kivile. Kwa hiyo hapa nisije nikaongea vitu ambavyo ni vya kubahatisha, labda hapa nije nikafuatilie nione waliingia mara ngapi, ila ninavyosikia sikiaga story ni kwamba wameingia sijui nini, sijui mara tatu, sijui wapi, sijui vipi, sijui ilikuwaje. Kwa jinsi wao walivyofanya inategemea na timu walivyokuwa wanakutana nazo na wao walikuwa katika hali gani. Kitu kingine kwenye mpira kuna kitu kinaitwa bahati. Mimi niseme tu kwa Yanga, kwa mfano Yanga msimu huu, Yanga ina kikosi bora sana, ila imekutana na timu ambazo kwa mfano huyo za hili hali huyo ulivyokutana naye huyo, yani yeye yule katembelea bahati tu, bahati ndio iliyomponya.
Al Hilal
Sasa huyu hapa mwingine huyu Afrikani huyu sijui Afrikeni huyu, sasa huyu ndio nitalala naye mbele huyu. Yaani huyu iwe ni bahati iwe ni nini, yani bora ni pole, hata hiyo bahati ije kwangu mimi Yanga Afrika. Na nina imani ninakwenda na ukiona Yanga imeingia makundi, basi tukutane robo finali au nusu finali. I'm telling you sure from
kama ikikosa
Inakosaje sasa?
unatuaminisha kwamba Young Africans itaenda kupata matokeo kule nchini Tunisia.
Wana Yanga, wana michezo kwa ujumla, ninawaambia Yanga swala la kwenda makundi kwenye hii club African sijui ni swala ambalo liko ndani ya uwezo wetu. Yani sisi tukipata tu goli moja kule nchwa, tayari makundi yanasoma. Wakisema watoe sare nchwa moja moja, makundi yanasoma. Wakisema sijui nchwa goli mbili mbili sijui, makundi yanasoma. Tuna kila sababu sisi ya kujivunia. Wana Yanga, wewe hapo ulipo, uwe uko nyumbani, uwe uko wapi, you just pray to Young Africans. Piga maombi, fanya maombi kwa imani yako, kwa dini yako, piga maombi kuhakikisha Young Africans tunavuka hatua ya kwenda makundi. And I believe from my heart, naamini kwenye moyo wangu Yanga tunakwenda makundi. Tusisikilize propaganda zitatuingizia virus ambazo zitatuletea tunakosa pa kushika. Kwa hiyo aminini ninachowaambia mimi, Yanga hii ninaiamini. Bernard Morrison jamani, Aziz Ki afanye vile vitu vyake. Oh my God, Feisal Mtoto Abdalla, Dickson Job, angalia Djigui Diarra, wakajiroga kaenda kwenye matuta, tayari sisi tunaondoka, tuna sepa makundi. Kwa sababu haya uje hapo ukutane sijui na Kisinda Jesus Moloko, mbona sisi tuna timu nzuri? Hao wanao wapigia kelele, wanawahamisha, wanawayumbisha kisaikolojia, wanawaharibu kisaikolojia. Mbona wao hawatufungagi? Mbona wao tunawanyanyasa nyanyasa? Na ndio maana wanatumia tu matokeo haya kwa wenzao, wanaanza eti mvua tunanyeshewa sisi, baridi wanalalamika wao, baridi baridi. Kama sisi tulitoka klabu bingwa, sisi si ndio nitakuwa tulalamike? Au makelele sasa yanatokea upande wa pili sasa. Wao ndio wanalalamika baridi baridi. Kama ni jua likituakia joto situsikie sisi. Joto wanasikia wao joto joto. Kwa hiyo nyinyi wana Yanga kaeni mkao kutulia, piga maombi. Kila mmoja kwa imani yake, tuiombee Young Africans na imani tunakwenda kupindua mizulia hiyo, sijui ni mameza, sijui ni mikeka, tunashinda.
Mimi Kigelegele wamekusikia.
Yeah.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Anwar Mwita Kigelegele Yanga, amezungumza kwa mapana na marefu kwelikweli kuelekea mchezo wa marudiano Young Africans dhidi ya Club Africain kule nchini Tunisia. Amesema yeye bado anaamini kwamba Young Africans inaweza kuenda kupindua meza kama sio yale mazuria ya kule nchini Tunisia. Mimi naitwa Latifa Nafi, nilikuwa na Asha Kabuga, tulikuwa tunakuletea matangazo haya mubashara kabisa kupitia Mpenja TV. Mara zote sisi tumekuwa tunazungumza michezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.